Kabotro amelewa kabotro.
Umetumwa.
Ilo.
Halo.
Anameremeta, anameremeta.
Naongea na nani hapo?
Kabotro anameremeta, anameremeta. Bwana Yesu asifiwe, mabibi na mabwana.
Kabotro. Kabotro, naongea na mchungaji Kajumru hapa.
Nimekupigia kukukumbusha ule mchango.
Mchango wa kitu gani?
Harusi.
Harusi ya nani?
Kabotro moja hiyo.
Sasa mbona Kabotro ndo unanipatia taarifa mimi leo?
Hebu acha masiara, wakati wewe ndio mwenyekiti wa kamati.
Sielewi. Kamati tena, kamati gani? Basi sijui chochote Kabotro wewe.
Najua wajua, ila wataka kujua zaidi.
Hiyo Kabotro sina vitu. Haya, kwa kuwa maandiko yenyewe yanasema Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema si vyema mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kutokana na hilo andiko Kabotro, mimi nitakuchangia chochote.
Ubarikiwe mjini na mashambani.
Sasa Kabotro, kwa hiyo unaniambia mchumba anasalia wapi? Na hiyo ndoa imesajiliwa kweli? Na hiyo ulishatoa mahari kwanza nielewe.
Mchumba sina, sijui anatoka wapi. Nina usajili wa laini tu ya simu na mahari bado sijatoa.
Sasa Kabotro, huo mchango unataka wa nini wewe?
Wa mazishi.
Nani kafariki tena huyu?
Mi mwenyewe.
Haya, poleni na msiba.
Tumepoa.